Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo mchana wa leo, natumai wikendi yako ishwari kabisa. Karibu kwenye makala ya Dunia Wiki Hii siku ya leo yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Shinua. Na kama ilivyo ada kwenye makala ya Dunia Wiki Hii, mtazamaji, tumekuandalia mengi ikiwemo taarifa kuhusiana na sehemu mbalimbali za bara Ulaya ambazo zimeathirika kutokana na viwango vya juu zaidi vya joto, huku mikasa ya moto misituni ikikithiri. Kando na hayo, waziri wa ulinzi wa Urusi aagiza vikosi vya kijeshi viimarishe operesheni ili kuzuia majeshi ya Ukraine kushambulia eneo la Donbas na mengineyo. Na Afrika Kusini yasherehekea siku ya kimataifa ya Nelson Mandela kwa kuzisaidia jamii. Hayo na mengineyo ni kwenye kipindi Dunia Wiki Hii. Dakika ni 30, keti papo hapo ni kutembeze ulimwenguni. Tunaanzia bara Ulaya mtazamaji, ambapo bara hilo linakabiliwa na viwango vya juu zaidi vya joto, huku nchi kadhaa zikikabiliwa na tishio la majanga na hatari za kiafya kutokana na viwango hivyo vya juu zaidi vya joto.
Baadhi ya nchi zimetangaza tahadhari kuhusu viwango hivyo huku baadhi zikitangaza hali ya hatari. Nchi za Uhispania, Uholanzi na Ureno ndizo zilizoathirika zaidi, ambapo hali hiyo inabashiriwa kukithiri. Viwango vya joto nchini Uhispania vimefikia nyuzi 40 huku vikitarajiwa kufikia nyuzi 45 katika baadhi ya sehemu ambapo nchi hiyo inakumbwa na kipindi cha pili cha viwango vya juu zaidi vya joto. Tahadhari pia ilitolewa nchini Uingereza na huko Wales kuhusiana na viwango vya juu zaidi vya joto. Nchi za Bosnia na Herzegovina pia zinakumbwa na hali hiyo, huku viwango vya joto vikiwa kati ya nyuzi 31 na 40. Na katika Jamhuri ya Czech viwango vya joto vilibashiriwa kufikia nyuzi 36. Tahadhari kuhusu majanga na hatari za kiafya zimetolewa ambapo nchi kama vile Italia ilitangaza hali ya dharura kutokana na viwango vya juu zaidi vya joto na kiangazi. Ukavu huo unaambatana na hatari ya kuzuka kwa moto kwenye misitu, huku Uhispania na eneo la kusini ya Ufaransa yakikabiliwa na hatari zaidi. Wakati huo huo, moto umeteketeza zaidi ya hekta 22,000 za misitu nchini Uhispania tangu janga hilo lilipoanza zaidi ya juma moja lililopita. Viwango vya joto vilifikia nyuzi 44 kusini na kusini magharibi ya Uhispania na takriban nyuzi 40 kwenye sehemu nyingine nchini humo. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Pedro Sanchez alizuru eneo moja lililokumbwa na janga ambako wazimamoto waliendelea kukabiliana na moto huo uliosababisha vifo vya watu wawili mwishoni mwa juma lililopita.
Na mzozo baina ya Urusi na Ukraine umeendelea huku pande hizo zikikosa kulegeza misimamo mikali ili kuwezesha mashauriano ya kukomesha mzozo huo.
Waziri wa ulinzi wa Urusi aliviagiza vikosi vya nchi hiyo kuimarisha operesheni katika pande zote ili kuzuia majeshi ya Ukraine kushambulia kwa makombora eneo la Donbas na maeneo mengine, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Waziri huyo alikuwa amefanya ziara ya ukaguzi kwenye vituo vya vikosi viwili vya Urusi vinavyohusika katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, kwa mujibu wa taarifa ya wizara hiyo. Alipokea taarifa za makamanda wa makundi mawili ya wanajeshi kuhusu vitendo vya vikosi vya Ukraine na ufanisi wa jumbe za makabiliano ya Urusi. Waziri huyo aliwasilisha nishani kwa majenerali wawili kwa jukumu lao katika operesheni hiyo maalum ya kijeshi. Kwingineko, waziri wa ulinzi wa Ukraine alisema kuwa nchi hiyo ilipokea mitambo ya kurusha makombora kutoka kwa washirika wake. Wakati huo huo, wizara ya mashauri ya nchi za kigeni ya Urusi ilisema kwenye taarifa kwamba nchi hiyo iliwapiga marufuku wabunge 384 wa Japan kuingia nchini humo. Hatua hiyo ilitokana na uamuzi wa Japan wa kuweka vikwazo vya kibinafsi dhidi ya idadi kubwa ya wabunge wa Urusi mwezi Aprili mwaka huu kuhusiana na hali nchini Ukraine. Japan ilifunga mali ya raia 398 wa Urusi ambao wengi wao ni wabunge. Safin Achieng' Ouma, makala ya Dunia Wiki Hii.
Tuangazie Taarifa kutoka bara Afrika ambapo bara hili linakabiliwa na hatari ya kuzuka kwa magonjwa yanayosababishwa na viini kama vile vya monkeypox vilivyotokana kwa wanyama na baadaye kuanza kuwaambukiza binadamu, kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO.
New WHO analysis has revealed a 63% increase in the number of zoonotic outbreaks in the African region in the 10 years to 2022 compared to the previous decade.
Shirika la WHO lilisema kuwa visa vya kuchipuza kwa magonjwa yanayotokana na viini katika bara hili vimeongezeka kwa asilimia 63 kuanzia mwaka 2012 hadi mwaka 2022 ikilinganishwa na kipindi cha mwaka 2001 hadi mwaka 2011. Taarifa ya shirika la WHO barani Afrika ikizungumzia utafiti wa shirika hilo imesema kwamba bara hili limeripoti michamuko 1843 ya magonjwa tangu mwaka 2001, ambapo asilimia 30 yalisababishwa na viini, hasa virusi vya Ebola, homa ya dengu, kimeta, tauni, monkeypox na magonjwa mengine. Bara hili limenakili zaidi ya visa 2000 vilivyoshukiwa kuwa vya maambukizi ya ugonjwa wa monkeypox mwaka huu, ambapo visa 203 pekee vilithibitishwa. Shirika la WHO lilionya kwamba ongezeko la idadi ya watu barani humo linasababisha ukuaji wa haraka wa miji na unyakuzi wa makao ya wanyamapori, hali ambayo huzidisha michamko ya magonjwa yanayotokana na virusi yanayoenea kutoka kwa maeneo ya mashinani yaliyo na watu wachache hadi kwenye maeneo ya miji yenye idadi kubwa ya watu. Shirika la WHO linapendekeza kwamba ili kukabiliana na magonjwa ya aina hii, mfumo mmoja wa afya unaojumuisha sekta mbalimbali na taaluma pamoja na jamii inapaswa kushirikiana.
Kikao cha 41 cha Baraza Kuu la Muungano wa Afrika kiliandaliwa jijini Lusaka, Zambia, huku nchi hiyo ikitoa wito kwa mataifa ya Kiafrika kuimarisha uzalishaji wa kilimo ili kukabiliana na changamoto ya uhaba wa chakula.
Mkutano huu ulioandaliwa baina ya tarehe 14 na 16 uliwajumuisha mawaziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa nchi wanachama na uliandaliwa kwa maudhui ya kuimarisha lishe barani Afrika. Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni na ushirikiano wa kimataifa wa Zambia, Stanley Kakubo, alisema kuwa maudhui hayo yanazikumbusha nchi wanachama kuimarisha juhudi za kuimarisha uzalishaji wa kilimo ili kuangamiza njaa na utapiamlo. Alisema kuwa bara hili lina mali asili mbalimbali za kuimarisha uzalishaji wa kilimo na kwamba bara hili lina uwezo wa kujizalishia chakula cha kutosha na pia kuuza nje iwapo uzalishaji utaimarishwa. Alitoa wito kwa nchi za Kiafrika kuhakikisha zinatimiza ajenda ya bara hili kuhusu maendeleo endelevu ya kijamii na kiuchumi katika muda wa miaka 50. Tilio Ismail Marco nikiripotia Dunia Wiki Hii.
Watafiti kadhaa wa dawa katika chuo kikuu cha Queensland nchini Australia walizindua aina mpya ya tiba ya mshtuko wa moyo inayotokana na sumu ya buibui na wananuia kuiwasilisha sokoni kupitia kampuni moja nchini humo.
Watafiti hao hivi majuzi walisema kuwa tiba hiyo inakaribia kufanyiwa majaribio kwa binadamu baada ya kampuni ya utayarishaji dawa ya Infensa kupata ufadhili kutoka kwa wawekezaji wa kibinafsi. Wataalamu walisema kuwa tiba hiyo itakuwa ya kwanza kote duniani itakayokuwa na uwezo wa kuzuia madhara kwa seli yanayotokana na mshtuko wa moyo au kiharusi. Tiba hiyo imetokana na sumu ya mojawapo ya buibui wenye sumu kali zaidi nchini Australia. Tiba hiyo kwa jina IB001 huzuia ishara inayotolewa na mwili ambayo huua seli za moyo wakati wa mshtuko wa moyo au kiharusi. Tiba hiyo itafanyiwa awamu ya kwanza ya majaribio ya kimatibabu mwaka ujao. Kampuni hiyo pia inatafuta mbinu za kukusanya pesa za kuimarisha matumizi ya tiba hiyo ili kuwezesha mioyo inayotolewa na watu ili kupachikwa kwa wale walio na matatizo ya moyo kukaa kwa muda mrefu zaidi. Timothy Kipnusu, Dunia Wiki Hii.
Tuangazie hali ya COVID-19 ulimwenguni ambapo nchi na maeneo mbalimbali yameendelea na juhudi za kukabiliana na janga hilo huku juhudi za utoaji chanjo zikiimarishwa.
Nchini Misri, wizara ya afya ilithibitisha kwamba janga hilo bado linaendelea na shirika la afya duniani halijatangaza kwamba limekomeshwa kikamilifu. Ilithibitisha kwamba aina mbili za Omicron za BA4 na BA5 zimesababisha ongezeko la idadi ya visa. Aliwashauri wananchi waendelee kutekeleza hatua za tahadhari na zile za kuzuia msambao wa ugonjwa huo, huku akiwahimiza pia wapate chanjo. Na Jamhuri ya Czech ilianza kutoa dozi ya 4 ya chanjo dhidi ya COVID-19 kwa watu wa umri wa zaidi ya miaka 18 kwa mujibu wa Wizara ya Afya.
Visa vya maambukizi ya kila siku vya ugonjwa huo nchini humo vilianza kuongezeka mwishoni mwa mwezi Juni kutokana na aina za Omicron za BA4 na BA5 zinazoenea kwa haraka. Na serikali ya Tanzania ilipokea mchango wa dozi milioni 3 za chanjo aina ya Sinopharm kutoka kwa China. Chanjo hizo zitatumiwa kuwachanja watu milioni 1.5 ambapo zaidi ya watu milioni 10,100,000 au asilimia 16.51 ya raia wa nchi hiyo wamepata chanjo kamili. Raia wa Tanzania wamehimizwa waendelee kuchukua hatua za tahadhari dhidi ya COVID-19 ikiwemo kupata chanjo, kwani maambukizi bado yanaendelea nchini humo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Nashipai Ndilai.
Mtazamaji, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala haya yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Naelekea kwenye mapumziko mafupi, nikirejea ni taarifa zaidi kutoka sehemu nyinginezo za ulimwengu. Karibu tena kwenye awamu ya pili ya makala Dunia Wiki Hii. Tuelekee nchini Botswana ambapo umaskini wakati wa hedhi unafasiriwa kuwa ukosefu wa vifaa vinavyohitajika kudumisha usafi wakati wa hedhi na huwafanya takriban msichana mmoja kati ya 10 barani Afrika kukosa kuhudhuria shule kila mwaka, kwa mujibu wa shirika la UNICEF.
On what you have in the package, and it translates to around 152 pula. And this lasts for 3 to 4 years. So to avoid buying sanitary pads or spending 150 monthly basis, you buy this for 150 and it lasts you for 3 years.
Bila uhamasisho na rasilimali zifaazo, wasichana mara nyingi hulazimika kusalia nyumbani, hasa katika maeneo ya mashambani. Kutokana na hali hiyo, huwa wanakosa asilimia 10 hadi asilimia 20 ya siku zao za shule, na katika baadhi ya nyakati wanaacha masomo. Agrineth Masule, ambaye ni mwalimu wa zamani, ananuia kubadilisha hali katika kijiji cha Mochudi kilicho umbali wa kilomita 37 kutoka jiji la Botswana, Gaborone. Masule wa umri wa miaka 34 anaendesha mradi kuhusu usafi wa wanawake ambao hukusanya pesa za kununua visodo vinavyopewa wasichana kutoka familia maskini kupitia mpango wa utoaji misaada wa Motlaletsi au usaidizi wa watu wasiojiweza. Katika muda wa miaka 6 iliyopita, mpango huo umeshirikiana na shule 6 kwenye eneo hilo ambapo umetoa zaidi ya visodo 10,000. Safin Achieng' Ouma, Makala ya Dunia Wiki Hii.
Bunge la Estonia liliidhinisha muungano mpya wa serikali wa vyama vya Reform, Isamaa na Social Democratic. Tazama.
Filamu hiyo iliyo na vipindi 24 vya dakika 45 kila mmoja inazungumzia hadithi ya mtaalamu wa masuala ya virusi wa Kichina Zeng Shupeng na madaktari wenzake katika vita dhidi ya janga la Ebola katika nchi kadhaa za Afrika Magharibi mwaka 2014. Filamu hiyo itapeperushwa kwenye vituo vya runinga kikiwemo kile cha umma nchini Senegal. Maafisa walisema kuwa filamu hiyo itaimarisha uhusiano baina ya mashirika hayo ya China na Senegal. Rais wa chama cha wahariri wa filamu nchini Senegal, Fatou Kine Sene, alisifu filamu hiyo na kusema kuwa anatumai kwamba China na Senegal zitaimarisha ushirikiano katika masuala ya utangazaji wa redio na runinga.
Naam, Ghana ilithibitisha visa viwili vya kwanza vya ugonjwa wa virusi vya Marburg kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya nchini humo.
Hayo yalithibitishwa baada ya sampuli za watu walioshukiwa kuambukizwa ugonjwa huo zilizokuwa zimepelekwa kupimwa kubainisha kwamba walikuwa na virusi hivyo. Wizara hiyo ilitangaza visa hivyo mara ya kwanza tarehe 7 mwezi huu baada ya kuwatambua watu wawili waliokuwa na dalili za homa kali ya kuvuja damu katika eneo la Ashanti nchini humo. Sampuli hizo zilithibitishwa kuwa na ugonjwa huo baada ya kupimwa kwenye taasisi ya utafiti wa kimatibabu ya Noguchi. Kwa usaidizi wa shirika la afya duniani WHO, sampuli hizo zilipelekwa kwenye taasisi ya kimataifa ili kuthibitishwa kikamilifu. Wizara hiyo ilisema kuwa zaidi ya watu 9 waliotangamana na wagonjwa walitambuliwa, ambapo walitengwa na kuchunguzwa na idara za afya za maeneo wanakoishi. Ugonjwa huu ambao dalili yake ni homa ya kuvuja damu husababishwa na virusi vya Marburg na huenda ukasababisha kifo. Awali ugonjwa huo ulikuwa umechipuza nchini Angola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika Kusini, Uganda na Kenya, kwa mujibu wa shirika la WHO. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Tuelekee nchini Zambia ambapo nchi hiyo ilizindua mpango wa kuimarisha uwekezaji katika sekta ya maji na usafi kwa manufaa ya wananchi.
Mpango huo wa uwekezaji ni mradi tanzu wa mpango wa uwekezaji katika utoaji huduma za maji barani Afrika uliopitishwa na Baraza la Muungano wa Afrika kama sehemu ya mpango wa ustawi wa muundo msingi barani humu mwaka uliopita. Malengo ya mradi huo ni pamoja ya kubadili na kuimarisha uwekezaji katika kuhakikisha kuna maji ya kutosha na usafi endelevu, kuimarisha kubuniwa kwa nafasi za ajira kupitia uwekezaji unaozingatia jinsia katika kuhakikisha kuna maji ya kutosha na kuhakikisha kwamba nchi hiyo inatoshelezwa kwa maji kufikia mwaka 2030. Rais Hakainde Hichilema wa nchi hiyo akiongea alipozindua mpango huo kandoni mwa kikao cha 41 cha Baraza Kuu la Muungano wa Afrika, alisema kuwa nchi za Kiafrika zinafaa kuupa umuhimu uwekezaji katika sekta ya maji kutokana na jukumu muhimu ambalo maji hutekeleza katika maendeleo. Alitoa wito wa nia ya kisiasa ya viongozi wote wa Kiafrika kuhakikisha kuna uwekezaji katika muundo msingi wa maji. Kamishna wa Muungano wa Afrika kuhusu uchumi wa kilicho cha mashinani Joseph Sacko alipongeza Zambia kwa mpango huo na kuahidi usaidizi wa muungano ili kuhakikisha unatekelezwa bila matatizo yoyote. Naye mwenyekiti wa shirika la huduma za maji la eneo la kusini Afrika Jakaya Kikwete alisema bara hili linahitaji kuwekeza dola bilioni 30 za Kimarekani katika sekta za maji na usafi kila mwaka kufikia mwaka 2030. Timothy Kipnusu, Dunia Wiki Hii.
Yamkini watu 180 wanaougua ugonjwa wa kipindupindu walilazwa kwenye hospitali ya Mirwais katika jiji la Kandahar kusini Afghanistan, kwa mujibu wa afisa mmoja wa matibabu nchini humo.
Afisa huyo kwa jina Surgul Nauzadi alisema kuwa wagonjwa 74 waliambukizwa ugonjwa huo kwa eneo la Shah Walikot. Alisema kuwa ugonjwa huo pia ulisababisha vifo vya watoto 20 kwenye jimbo la Helmand ambako takriban watu 150 wanaugua ugonjwa huo. Wakazi walilalamika kwamba joto ni kali na hawana maji safi ya kunywa, na hivyo hali hiyo imesababisha chamko la ugonjwa huo katika eneo hilo. Walitoa wito kwa maafisa wa utawala na mashirika ya utoaji misaada kuwapa maji safi ya kunywa. Ukosefu wa muundo msingi wa afya, ukosefu wa vituo duni vya afya na ukosefu wa maji safi kwenye maeneo ya mbali nchini humo unahatarisha afya ya wanavijiji.
Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada sasa ila kulikunja jamvi la Dunia Wiki Hii nikiwa na matumaini kwamba umeweza kufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala haya yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kutakia wikendi njema.